Hatuwezi peke yetu, tusamehe. Tunaomba uwepo wako uende nasi, hatufai mbele zako, turehemu. Kama huendi nasi, Rateke. Kama unaumwa kichwa sogea mbele. Shariarabo, sarerebo, rananadu, seredia, ranananianta kabrede, retetetete seteke, rapoko pakataka, jalakateregedebo, retetetete. Wakati ninakuja Roho Mtakatifu akawa ananiambia kuna watu wanahangaika, wanahangaika. Arasa balagadizia manta kabredia, ishabaradus kererebo, rapoko setekepa. Shana mama masofia toko parite. Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rama mama ntaka bredia, jelekete lekete, repako sete kepa, rasa tukopalia, rimante uponyaji kwa jina. Apokea uponyaji kwenye kichwa chako, apokea uponyaji, apokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Apokea, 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 apokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, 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 uponyaji, pokea uponyaji, achilia uponyaji, rema, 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 kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Mwongezee Bwana Yesu makofi. Arana na usilegedebo. Amen. Naomba kama unakaa kiti cha nyuma, sogea viti vya mbele kidogo, kwa sababu tuko wachache, tukae viti vya mbele ili kurahisisha modality ya kutumishi. Amen. Bwana asifiwe sana. Ya, tusikae nyuma, tusikae nyuma. Tusogee tu viti vya mbele. Mahali pekee ambapo hautakiwi kukaa mbele mpaka umealikwa ni harusini, lakini kanisani unakaribishwa kukaa mbele. Ya, harusini unaweza kukaa mbele alafu kumbe ni viti vya watu ambao ni VVIP, lakini kanisani we don't have VVIPs, hatuna hao watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. So nijitambulishe tena, naitwa Adamu Munda, nimemaliza hapa na mimi niko Dodoma, ninakaa Meliwa. Meliwa somewhere mitaa ya Ipagala kule, kama kuna mtu atakuwa anapafahamu. Nakaa huko kwa sasa. Mungu amenipa neema ya kuwa pale na ninasali kanisa la Anglican Ipagala. Niko pale ninamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sasa leo ni siku ya pili ya semina yetu. Kama kuna tuliokuwepo jana tunyoshe hivi mikono. Na ambao hatukuwepo jana tunyoshe hivi mikono, ambao hatukuwepo kabisa. Amen. So jana tulianza tukawa tumetengeneza msingi mzuri. Sasa I don't know, lakini kwa kweli for the package ambayo ilikuwepo jana ni ngumu sana kuifanyia repetition. Walawi sura ya 6 mstari wa 13 ndio mstari unaotuongoza katika siku zetu hizi tatu, na tulianza nao huu mstari siku ya jana. Anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Kama mtu ulinifuatilia vizuri jana, nilikuwa nimebezi kwenye eneo kubwa moja tu, kwenye kutunza. Nikasema huyu mwandishi hakuandika kwa makosa kusema moto utatunzwa. Angesema moto utawekwa, angetumia neno lolote lingine, lakini alitumia neno moto utatunzwa. Nikasema kitu chochote kilichopatikana kwa maombi kinapaswa kutunzwa kwa maombi. Lakini nikasema ukiangalia hapa anasema moto utatunzwa. So the first principle, moto haukuwa unawashwa asubuhi. Moto uliwashwa mara moja na haukuzimwa. Maana kinachotufundisha ni kwamba unapowasha moto, unapoamua kumtafuta Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ule moto hautakiwi kuzima. Ndio maana makuhani walipowasha ule moto walitumia gharama kubwa. Tulikuwa tuna makundi 24 tofauti ya makuhani waliokuwa wamegawanywa kwenye zamu. Zimetajwa zile zamu nafikiri kwenye kitabu cha Nyakati. Mojawapo kati ya hiyo zamu inaitwa zamu ya Abia.
Zilikuwa ni zamu za kikuhani, wamegawanywa kwa makundi. Lengo ni kuhakikisha moto hauzimi madhabahuni. So ile ilikuwa ni reflection ya kutuambia kwamba tunatakiwa kuhakikisha tunatunza moto. Ukishaokoka, kazi ya msingi ni kutunza moto ulioupokea. Na ndio maana ukimwangalia Petro alianguka mara ya kwanza, lakini baada ya kuanguka siku moja akamwambia Yesu, naomba nitembee kwenye maji. Akatumbukia kwenye maji. Mara ya pili Petro akamkana Yesu mara tatu. Kutokea pale Petro alipoketi moto, hauoni tena kizima moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokea pale hauoni tena. Na sio Petro peke yake, wale mitume wote 11 baada ya kucatch fire hatuoni tena wakizima. Yohana mpaka amewekwa kwenye pipa la mafuta, the hot oil amewekwa. Jamaa ametoka mzima kama alivyo. Akaona huyu jamaa hatumwezi, ngoja tumpeleke kwenye kisiwa cha Patmo. Wamemweka kule, ndo akatengeneza kitabu cha Revelation, Ufunuo. Yuko kisiwani. Manake principle walioifanya wa watu walitunza moto. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 unakutana na mtu mmoja anaitwa Elia. Elia alitunza moto. Mungu aliamua amsaidie. Kuna wakati Elia alikata tamaa na moto aliokuwa nao ulitaka kuzima. Elia amezima mvua kwa miaka 3.5, ameirudisha mvua. Elia amekimbia kwa spidi zaidi ya farasi. Elia ametoka hapo, ametishwa kwa neno moja na Yezebeli. Akaambiwa, miungu anifanyie hivi na kuzidi nisipokufanya nafsi yako kuwa kama mmoja wapo hao. Elia akakimbia kuanzia pale. Na by the way, assignment ya Elia ilikuwa haijaisha. Ndio maana upako alioachiwa Elisha ilikuwa ni double portion. Maana Elisha alikuwa na upako wa kwanza wa kwake, lakini alikuwa na upako wa kumalizia kazi aliyoiacha Elia. So Mungu aliona tu jamaa huyu, naona kama amekata tamaa, ngoja nimpeleke mapema. Lakini wote unaona walipokamata moto hawakurudi tena nyuma. Kwa kitu cha kwanza ni uwezo wa kutunza moto. Na jana nilisema issue sio naomba masaa mangapi, kwa sababu maandiko yanasema tukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. So kama tunakuwa una uhakika tutaanza taratibu. Sio sifa miaka 10 ya Ukristo ukiwa unaomba dakika 5, maana yake there is no growth. Hallelujah. Hallelujah. Tunategemea kama ulianza na dakika 1, dakika 2, dakika 3, uanze kupanda. Hapo sizungumzii maombi ya kanisa, sizungumzii maombi yale ya tuna mfungo. No, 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 no. Nazungumzia maombi yako binafsi. Juzi nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha watumishi wa Mungu waliofanya kazi miaka ya nyuma. Nikawa nasoma story kama za mtu kama Joseph Y. Babalola. Nikawa nasoma story za watu kama kina Ame MC Felson na watu wengine. Sasa mtu kama Babalola alikuwa anaomba mpaka siku 3, yani anaambiwa ombea chakula, anaomba Jumapili mpaka Jumatano, anaombea chakula. Hizo dimension haujafika, lakini wala hata dakika 30 kwa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimwambia sasa, nikawa na kuna mtu mwingine anaitwa Yongcho. Si ndio? Kuna kanisa moja kubwa kubwa liko ni Korea. Yes. Lilikuwa chini ya mchungaji mmoja anaitwa Yongcho. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn akaenda kumtembelea Yongcho. Alipofika ukafika muda wa chakula. Yongcho akasema ngoja niombee chakula. Kaombea chakula masaa 8. Sasa anamaliza kuomba chakula kimeshapoa. Mke wake akaenda kwa mke wa Yongcho akaenda kuleta chakula kingine. Yongcho akamuomba tena Benny Hinn, naomba niombee chakula. Benny Hinn akamwambia, tulia huko huko. Awamu hii naombea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So inawezekana kweli hatujafika dimensions za kuombea chakula masaa 2. Sasa wewe hata dakika umalizi ni sawa. Lakini basi maombi yako binafsi walau uwe na uwezo wa kucapture minimum ni lisali moja. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema lisali moja? Biblia inasema hivi. Sasa ni Yesu mwenyewe alipokuwa kwenye siku ya ubaya akaenda kuomba mara ya kwanza. Maandiko yanasema Yesu alipanda pamoja na wanafunzi wake watatu aliowapenda.
Petro, Yohana na Yakobo. Alipofika akajitenga nao umbali wa kiasi cha kutupa jiwe. Alipoenda kujitenga nao, kitu alichokifanya Yesu alikuwa anaomba maneno yale yale yakiwa yanajirudia. So principle ya kwanza kwenye maombi, kuna mtu anasema mimi sinaga cha kusema, unaweza kurudia maneno yale. Kwa mfano, kuna mtu mmoja amewahi kuomba rehema, rehema. Sio tuseme kwa mfano Maombolezo 3:22 23 ile ile kaomba masaa 6, rehema tu, rehema, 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 masaa 6. Hauna maneno mengi ya kuzungumza, chukua hayo hayo machache, nenda kazungumze. Bwana asifiwe.
Amen.
So Yesu ameomba maneno yale yale mara ya kwanza, akarudi kuangalia wanafunzi wake, akamwambia mmeshindwa kukesha na mimi walau hata lisaa limoja. Akaondoka tena akaomba. Maandiko yanasema alikuwa anarudia maneno yale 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 yale. Kuna watu kwenye maombi walianza kuomba sala ya Baba Yetu zaidi ya mara 10, lakini walipotoka pale wakuwa watu wa kawaida tena. Issue sio maneno mazuri kiasi gani, lakini ni kwa kiasi gani unasubmit moyo wako kwa Bwana. Ndio maana anasema mwanangu, nataka moyo wako. Kwa hiyo Walawi 6:13 anasema moto utatunzwa. Ni kweli unaomba dakika 5, lakini kwenye hizo dakika 5 una uwezo wa kutunza. Ni kweli unaomba dakika 20, unaweza kutunza. Ni kweli unaomba lisali moja, unaweza kutunza. Ndio maana kwenye makanisa yetu mengi ya CCT tuna watu wamekaa makanisani miaka 20, na akiwa anasalimia anasema mimi ni mkongwe hapa kanisani, nina miaka 30 nikiwa hapa kanisani, lakini ni miaka ya story, hakuna evolution kutokea pale. Tunategemea kadri miaka inavyoongezeka. The Bible says Yesu akakua katika hekima. Can you see? Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Maanake kama Yesu alikuwa katika hekima na kimo, maanake mpaka kwenye eneo la maarifa alikuwa, mpaka kwenye eneo la maombi alikuwa. Kwa kama Yesu mwanzoni alikuwa anaomba dakika 10, kadri alivyokuwa anakuwa, moment ya yeye kujisubmit kwa Mungu ilifanyeje? Iliongezeka. Ndio maana Biblia inasema Yesu akakua katika hekima na kimo. So ni kitu cha ajabu unakuwa mtu mzima mkubwa, lakini hauwezi kuomba. Ni kitu cha ajabu wewe ni mwanaume, kesho kesho kutwa unaenda kuoa, hauwezi kuomba. Binti anaumwa kichwa, ambia mpigie simu mchungaji. Kuna mfano mmoja nilikuwa nausikiliza kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Ngisa Mtemi. Anasema siku moja akiwa Arusha na kuna mama mmoja alikuwa Dar es Salaam. Sasa yule mama alikuwa na kawaida ya kuchukua tenzi na kuchukua zile nyimbo za tumwabudu Mungu, alafu wanaanza kusali na watoto wao kabla ya kulala. Baba wa ile nyumba alikuwa hanaga sana mambo, wanasema sio wa kivile. So yeye wakati wengine wanaimba nyimbo, wanaabudu, wanafanya hivi na hivi, yeye anasoma gazeti, ametulia. Alafu yule binti wa kazi aliyekuwepo alikuwa ni Muislamu. So akawa anashiriki shiriki yale mafundisho, anashiriki shiriki. Kuna siku moja wakati session inaendelea, yule binti mapepo yakainuka. Baba alichokifanya, kachukua ndala zake kaenda zake chumbani. Kaambia, si mmeamsha, muyamalize. Sasa mama mwenyewe hajawahi hata kuombea pepo. Akampigia simu Mgisa. Mgisa akamwambia mimi niko Arusha, pambana nalo. Mama akaomba akaomba, amemaliza, mume katoka chumbani karudi tena, akamwambia haya, mkakojoe mlale, niwashieni TV. Hiyo ndio aina ya wanaume ambao hatutakiwi kuwa nao kanisani. Kutunza. The issue, kuna mahali nitakupeleka. Issue sio unaomba ili uwe mtumishi. Unaweza usiwe kuhani wa madhabahu, lakini mahali popote unapotembea kumbuka wewe ni nini? Ni madhabahu. Ni kweli wewe sio kuhani madhabahuni, na ni kweli sisi wote hatuwezi kuwa makuhani wa madhabahuni, lakini wewe ni madhabahu inayotembea. Madhabahu yoyote iliyo hai lazima iwe na component zake za msingi. Madhabahu isiyokuwa na nguvu ni madhabahu isiyoomba, ni madhabahu isiyo na neno, ni madhabahu isiyo na sadaka. So kama huwezi kuomba, maana wewe sio madhabahu iliyo hai.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uwezo wa kutunza. Usiseme nina miaka 20, nina miaka 30, halafu miaka yako haiendani na kimo chako. Yesu akakuwa katika hekima na kimo. Usijisifu kuwa na umri mkubwa halafu matokeo hayapo. Ni kitu cha ajabu. Usijisifu kukaa kanisani kwa miaka mingi halafu hauna matokeo. Kwa sababu kanisani hatuji kwa ajili ya show, tunakuja kwa ajili ya kukutana na Mungu. Ni kweli umekaa USCF kwa miaka miwili, mwaka mmoja. Kuna kitu gani unaweza kumsimulia mtu katika mwaka wako mmoja ambacho Mungu amekufanyia? Kuna transformation gani ambayo Mungu ameifanya kwako katika huu mwaka mmoja? That's what matters. Wengi tulikotoka huko, tumetoka katika maeneo yenye michanganyo mingi, lakini ulipokuja hapa Mungu amekutengeneza kwa kiasi gani? Ni kweli ulikotoka haukuwa na kitu cha kutunza, lakini hapa ulipo Mungu kuna kitu amekupa, una uwezo wa kukitunza kwa kiasi gani? So moto utatunzwa. Hiyo ilikuwa ni part ya jana. Lazima uwe na uwezo wa kutunza. Na nilisema jana, ili moto wake, na Biblia ilivyokuwa kwenye mstari wa 13 imetuwekea fumbo, inatuambia tu moto utatunzwa. Alafu haijatuambia ili ule moto utunzwe kuna vitu gani. Haijatuambia kama kuna kuni, haijatuambia kama kulikuwa kuna vitu vingine, haijatuambia kama kulikuwa kuna watu wanaenda kukata kuni, wanaleta zile kuni, kwa sababu kama kila siku tunaweka kuni zitaisha kila siku. Haijasema. Lakini ili moto utunzwe, you must pay the price. So kama Israeli ilikuwa ni jangwa, maanake hapakuwa na kuni. Kuni zilikuwa zinatoka wapi? They were paying the price kuhakikisha kuni zinaletwa. Kama zilikuwa Egypt, walienda kukata Egypt wakaleta kuni, walilipa gharama. As a Christian, you must be able to pay the price. In order to ignite fire, you must pay the price. Any fire has a price behind. Hakuna moto ambao nyuma yake hauna gharama. Inaweza kuwa ni njiti moja tu ya kiberiti imewekwa, lakini ile njiti moja iliyowashwa ina gharama kubwa. Ina gharama kubwa. Na ndio maana kutokea kwenye njiti moja tunakuja tunaharibu msitu mzima. Kwa sababu watu waliona ni njiti ya kawaida, lakini nyuma ya njiti kulikuwa kuna gharama kubwa. You must pay the price. Moto wowote unahitaji kulipia gharama. Mkristo yeyote anayemwamini Mungu na anayesema Yesu ni Bwana lazima alipie gharama. By the way, Ukristo sio tambarare. Aliyekwambia Ukristo ni tambarare alikudanganya. Ukristo ni kujikana. Mtu mmoja akasema, ni Luka 9 mstari wa 60, akasema Yesu, mimi natamani nikufuate, lakini naomba tu nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazikane wao. Pay the price. Ni kweli wamekufa kabisa, ni kweli kuna msiba kabisa, acha niende. No, waache, pay the price. So kama kuna mtu alikwambia wokovu ni lele mama, ni chelea chelea, sijui wanasema, alikudanganya. You must pay the price. Moto utatunzwa. Kitu chochote kinachotunzwa kinatunzwa kwa gharama. Mwanamke mzuri anatunzwa kwa gharama, nyumba nzuri inatunzwa kwa gharama, bustani nzuri inatunzwa kwa gharama, kanisa zuri linatunzwa kwa gharama. Kitu chochote unachokiona kilichotunzwa kimetunzwa kwa gharama. Mtu unayemwona na maombi ya kila siku, mtu unayemwona na moto, mtu unayemwona ameinuka sana kwenye eneo fulani, he or she has paid the price. Tumewahi kuona zile risiti zinakuwa zimeandikwa Jesus paid it all. Ni kweli, lakini kuna kazi yako na wewe ya kulipia gharama kwa upande wako. Ni kweli Yesu alilipa gharama. Ile gharama aliyokulipia haikupi wewe kutembea vyovyote, inakutaka uwe na namna ya kuenenda. Ndio maana Waefeso 4 ule mstari wa 14 na 15 anakuambia angalia namna unavyoenenda. Maana yake ni kweli alilipa.
Gharama, lakini unaendaje? Ni kweli nilipa gharama, lakini unatembeaje? Ni kweli nilipa gharama, lakini lazima utembee sawasawa na mienendo au sawasawa na maelekezo ya gharama iliyolipwa. Yesu hakulipa gharama ili watu watende dhambi. Yesu hakulipa gharama ili watu wafanye mambo yoyote, watembee vyovyote. Alilipa gharama ili watu waende sawasawa na mapenzi yake. Ndio maana kwenye ile sasa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe. Maana kwenye kitu chochote unachokifanya hakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyaje. So kama unasema tu alilipa gharama, haufanyi mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika ile gharama iliyoilipa kwako haifanyi kazi. Kwa sababu ile gharama iliyoilipa uone faida yake, ni lazima uenende kwenye rule ile ile, kwenye njia ile ile ya gharama iliyoilipa. So kama gharama ilipita kupitia njia hii, usipopita kwenye njia hautakuja kupata faida ile gharama iliyoilipa. Na ndio maana kuna watu wapo kila siku lakini hawaoni faida za Yesu. Si kwa sababu hawajataka kuwa na Yesu, lakini ni kwa sababu hawajawa serious na huyu Yesu. So there is a price. Ni kweli ni ngumu sana na ni ngumu kukubaliana na hiki kitu, lakini Ukristo unahitaji kulipa gharama. Yaani huu ndio ukweli. Na hatulipi gharama kwa ajili ya kwenda tu mbinguni. Mimi hicho nisikudanganye. Na by the way, maombi sio kitu pekee kinachotupeleka mbinguni, kwa sababu kuna watu wamewahi kwenda mbinguni wakiwa hawajaomba kama unavyotakiwa kuomba wewe. Maombi kitu cha kwanza anachofanya ni kutusaidia kuishi vizuri duniani. Ndio maana anasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu, lakini ombeni msije mkaingia wapi? Majaribu. Maana yake maombi kitu cha kwanza anachokifanya ni kukutenganisha wewe na nini? Na majaribu. So achana tu na swala la kwenda mbinguni. Mbinguni unaweza ukaenda. Ndio maana kuna mtu alienda mbinguni kwa dakika moja, sijui sekunde 30. Baba unikumbuke utakapokuwa kwenye ufalme wako. Ameenda. Hajaomba kama wewe. Yaani ukikusanya maombi yako ya miaka mitatu na yale aliyoomba yeye, kusema tu Baba unikumbuke, hamwezi kulingana. Lakini maombi yako ya miaka mitatu hayakupeleki tu hivyo. Kuna vitu lazima uvifanye. Pay the price. Hallelujah. Kwako Bwana na kila jibu na kila swali la moyo, kilia akili yangu ifikapo mwisho, wewe ndipo. Sema tena, kwako Bwana, kwako Bwana, na kila jibu na kila swali akili yangu ifikapo, wewe ndipo. Kwa hiyo usijikatie tamaa, Mungu anakupenda. So tuendelee mbele kidogo. Title yetu ambayo tulianza nayo jana inasema Rise Again and Ignite Your Fire. Sasa nataka nikuhamishe kidogo kukutoa hapo tulipokuwa, lakini natamani usitoke kwenye uwepo ambao nilikuwa nimekuwekea, kwenye msingi niliokuwa nimekupa. Title inasema Rise Again, inuka tena. Vitu vifuatavyo ni muhimu ili mtu aweze kuinuka. Ukisikia mtu anakwambia inuka, maanake kitu cha kwanza wewe haujasimama. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Kwa sababu kama umesimama huwezi kuambiwa uinuke, uinuke uende wapi? Huyu mtu manake aidha amelala au amekaa. Kwa lugha nyepesi, mtu anayeambiwa inuka manake yuko kwenye anguko. Anatakiwa kutoka kwenye anguko alafu ndipo ainuke. Kwa hivyo sasa, ili mtu ainuke, kuna vitu lazima avifanye. Kitu cha kwanza nimesema, aidha atakuwa amekaa au atakuwa amelala, maana yake yupo kwenye anguko. Kwa tunapomwambia inuka, maana yake hatua ya kwanza tunataka huyu mtu asimame kwanza.
Tunataka asimame kwa sababu amekaa au amelala. Akishasimama tunataka atengeneze stability. Kuna tofauti ya kusimama na kuwa stable. Ndio maana kwa wale mliosoma huko miaka ya nyuma kuna stable equilibrium, unstable na zingine. Maana mtu anaweza kuwa amesimama, kitu kinaweza kikawa kimesimama lakini hakina stability. Ni kweli mtu ameokoka, ni kweli mtu ametoka kwenye shimo, ametoka kwenye kukaa, ameinuka, lakini pale alipo anahitaji stability kwanza kabla hajafanya kitu chochote. Kabla hujafanya chochote unahitaji stability. Hiyo stability tunaipata kwa nini? Ndio maana mtu yeyote akiokoka lazima aanze kupewa mafundisho. Lengo la kwanza la yale mafundisho ni kumpa stability. Haleluya. Haleluya. Baada ya kusimama anatakiwa kwanza kutembea. Anatakiwa kwanza kutembea au kuondoka. Na kuondoka ni process ambayo ndani yake kuna lot of learning. Kuna vitu vingi vya kujifunza atakavyokuwa anatakiwa kujifunza muda hadi muda ili vimsaidie. Na ndio maana Waefeso 4 ule mstari wa 11 mpaka 13 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata kumjua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Manake kuna levels. Huyu mtu anatembea, yuko kwenye process, lakini lengo kubwa la kwanza ni kuhakikisha anaanza kupiga hatua. Anapotembea anapiga hatua. Zile hatua sio tu physical, sio physical step, they are spiritual step. You must take the new steps. Anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea. Tunatembea kwa kuomba, tunatembea kwa kusoma neno, tunatembea kwa kujifunza namna ya kutoa sadaka. Huyu mtu ndo anapoanza kutembea. Ndio maana mtu anapokuwa mtoto hawezi kutembea, lakini kadri anavyokuwa ataanza kutambaa, ataanza kutembea, there are steps, ataanza kukimbia. Kwenye ulimwengu wa roho, kama mtu alikuwa amekaa, lazima asimame, alafu baada ya hapo aanze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa, hapo andika kitabu cha Ezekiel 2:1, kwa sababu haya yote nayo yasema yako kwenye Biblia. Ezekiel 2:1-2 na Samueli wa kwanza 2:8. Tutazisoma hizi japo naona muda umekwenda. Baada ya huyu mtu kuondoka, anatakiwa kupandishwa. Tayari ameshaanza kupokea dimension tofauti tofauti za imani. Anaanza kupokea package kulingana na imani alionayo. Sema jaribu halikuwapata isipokuwa la kipimo cha imani. So hata baraka zinakuja kwa kipimo. Kuna baraka huwezi kuzipata mpaka uwe una dimension fulani. Kuna upako huwezi kupokea, kuna maisha huwezi kuyaattain. Hapo nazungumzia kwa Mkristo. Mtu sasa, mbona kuna watu hawaamini wamefika? Mimi nazungumzia mtu aliyeokoka. Kuna vitu hauwezi kuvipata mpaka kuwe kuna dimension umeifikia. So kama anasema jaribu alikuwapata isipokuwa kwa kipimo, maana hata baraka zinakuja kulingana na kipimo cha imani yako. Kuna vitu haupati sio kwa sababu hauwezi kupata, lakini kwa sababu level ya imani yako haifiki au haiendani na hivyo vitu. Na ndio maana miaka ya nyuma kuna vitu Mungu alianza kuwapa watu. Alipowapa watu vile vitu vikawa ni vikubwa kuliko imani yao. Badala ya kumtukuza Mungu kupitia vile vitu, watu walimisuse ile neema ambayo Mungu aliwapa. Haleluya. Mtu amepewa gari, alikuwa anaenda nalo kanisani, anapiga kona, anaenda nalo baa. Ni gari lile lile, ni baraka zile zile, lakini kiwango cha imani cha huyu mtu hakikuwa na uwezo wa kuwithhold zile baraka ambazo Mungu alimpa. Sasa tusome Ezekiel 2:1-2. Naomba mtu anisomee Ezekiel 2:1-2. Ezekiel 2:1-2. Chap chap.
Ezekiel ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka.
Yes.
Maneno ya Mungu yanasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako,
Nasema akaniambia, simama kwa miguu yako.
nami nitasema nawe.
Sasa twende taratibu. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Nami nitasema nawe.
So taratibu. Kama naambiwa simama kwa miguu yako, maanake huyu mwanadamu cha kwanza alikuwa hajasimama. Na huyu mwanadamu anayezungumzwa ni Ezekiel mwenyewe, anaambiwa simama kwa miguu yako. Maanake Ezekiel alikuwa hajasimama, na kama alikuwa amesimama, alikuwa hajasimama kwenye eneo analopaswa kusimama. Ukisikia Biblia inasema simama kwa miguu yako, haimaanishi miguu hii Inamaanisha position, eneo, malango ambayo mtu alitakiwa kusimama. Simama kwa miguu yako, simama kwenye eneo lako, simama kwenye nafasi yako. So naambia mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Nami nitasema nawe.
Nami nitasema nawe. Kuna mahali Mungu hawezi kusema na wewe, sio kwa sababu hataki kusema na wewe, lakini ni kwa sababu mlango uliopo sio mlango sahihi wa Mungu kusema na wewe. Jana nilisema Mungu ana sifa kubwa tatu, actually ziko tano, lakini kubwa ni tatu: omnipresent, omnipotent na omniscience au omniscient. Anajua yote, anapatikana mahali pote, lakini pia tunasema he is full of power, si ndio? Sifa hizo tatu. So although Mungu ni omnipresent, but tunasema God is omnipresent but he does not manifest everywhere. God is found everywhere but he does not manifest everywhere. Ndio maana hata tunapoendaga mission tunaombeaga kwanza eneo. Sio kwamba Mungu hawezi kuja, lakini anasema haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Ndio maana kina Elia walikuwa wanapambana kuondoa miungu ya Baali, ndio ilikuwa sababu. Kwa hiyo anaposema nami nitasema nao, maana anataka kwanza uwe kwenye eneo lako. Imagine Mungu amekuandaa kuwa mwimbaji, wewe huko huku ni koda. Mungu anasema na wewe kwa habari ya nini? Upako Mungu anaotoa ni upako kwa ajili ya kuimba. Sauti Mungu atakayoitoa ni sauti kwa ajili ya kuimba. Wewe uko busy na coding. Sauti ya Mungu haiwezi kuja juu ya coding. Chochote atakachokifanya, kwa sababu wewe ni mwimbaji, the anoint itaalign moja kwa moja na kile kitu ambacho Mungu ameweka. Sauti itaalign moja kwa moja na kitu ambacho Mungu amekupa. So usipokuwa kwenye eneo sahihi, uwe na uhakika hautapata sauti sahihi, kwa sababu hauko kwenye mazingira sahihi. Sauti sahihi inategemea sana alignment ya huyo mtu kwenye eneo. Haleluya. Sinaeleweka au sije nikawa natoa vitu vigumu sana? Tuko pamoja? Twende mbele.
Mstari wa pili. Naye aliposema nami,
Naye aliposema, so akaanza kusema naye sasa.
roho ikaniingia,
Roho ikaniingia, ikanisimamisha,
ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
nikamsikia yeye aliyesema nami. Kwa aliposema nami, Mungu anaposema na wewe hasemi na wewe maneno matupu, anasema na wewe roho. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. So aliposema nami, roho ikaniingia. Hayakuingia maneno, iliingia roho. And when he said with me, the spirit entered. Roho ikaniingia, ikanisimamisha. Lakini kule nyuma mstari wa kwanza ameshaambiwa simama, lakini roho ilipomwingia imemsimamisha tena. Maana yake nini? Spirit kuna mahali imemwalign kwenye eneo sahihi. Huyu Ezekiel hajaanza kutumwa, hajaanza kufanya kazi mpaka unafika mstari wa pili. Ndio maana ukienda mstari wa tatu unaona anaanza kutumwa, lakini mpaka anatumwa amesimamishwa kwanza. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, imemwalaini kwenye eneo sahihi. Simama hapa.
Mstari wa tatu.
Tatu, akaniambia
Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi.
ishia hapo, na kutuma. Baada ya Mungu kumweka Ezekiel kwenye nafasi yake, ndipo anafanya kazi ya kumtuma. Ni kweli Mungu kuna kitu ameweka ndani yako, lakini usipokuwa kwenye eneo sahihi ni ngumu sana Mungu kukutuma. Ezekiel amelazimika kusimama kwenye mlango eneo sahihi ili Mungu amtume katika eneo sahihi. Aliposema nami, roho ikaniingia, roho ikanisimamisha, alafu nikamsikia yeye aliyesema nami. Mwanzoni Ezekiel hamsikii Mungu. Kwa nini alikuwa hamsikii Mungu? Kwa sababu eneo alilokuwepo alikuwa eneo sahihi, lango alilokuwepo alikuwa lango sahihi, kitu alichotaka kukifanya kilikuwa kitu sahihi. Na jambo hili hili liliwahi kumtokea Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Yeremia anatumika kama kuhani, lakini Mungu amemuita kama nabii. Jambo hili hili liliwahi kumtokea Paulo pamoja na Barnaba. Mungu amemuita Paulo kwa ajili ya kutumika kama mtume, lakini Paulo anatumika kama nabii. Ni ofisi zile zile, ni huduma zile zile, lakini kwa sababu Mungu hajakuita kwenye hiyo ofisi, kuna vitu hawezi kusema na wewe. Samueli wa kwanza 2:8.
Maneno ya Mungu anasema, Kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 8. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. So kama Mungu anamuinua mnyonge, hapa panapozungumzwa kwenye mavumbi, kuna mahali Mungu amekutoa, naye alituhamisha kututoa katika kongwa, kutoka katika vifungo, akatuketisha, akatufanya kuwa wana wa ufalme wa mbinguni. Maana kuna mahali Mungu amekutoa. Anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kuna mahali kwenye mavumbi Mungu amekutoa. Kuna mahali kwenye matatizo Mungu amekutoa. Kuna mahali kwenye mateso ya muda mrefu Mungu amekutoa. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Alafu baada ya hapo sasa ukiangalia huu mstari ulivyokaa, uko very strategic. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha. Lakini kitu cha msingi cha kujua, kabla huyu mnyonge hajaketishwa alikuwa anatakiwa kutembea, kwa sababu ukuu hauji, ukuu unatafutwa. Biblia imetuambia tu muinua mnyonge kutoka na kumketisha. Ile step ya kutoka kumuinua mpaka kuketi, pale katikati kuna movement, kuna kitu alitakiwa kufanya. So muinua mnyonge kutoka na kumketisha, pale kwenye kuketi kuna kitu kinaitwa kutunza. Lazima baada ya kuinuka atunze, baada ya kutunza atembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, alafu ndipo aanze kuketishwa. Ni kweli kabisa umekaa kwenye mavumbi kwa miaka mingi, na unajua Mungu ametumia gharama kubwa kukutoa kwenye hayo mavumbi. Unajua Mungu ametumia, unaweza kukaa tu. Unajua Mungu ametumia kosti kubwa, ametumia gharama kubwa mpaka amemwaga damu yake kwa ajili yako. Inawezekana kuinuka kutoka hapo. Inawezekana kuinuka kutoka kwenye hayo majaribu. Inawezekana kuinuka, na huu ndio wakati wako. Hauna wakati mwingine wa kuinuka, hauna saa nyingine ya kuinuka. Samueli anasema muinua mnyonge kutoka mavumbini. Mungu anajua kwamba ulikuwa kwenye mavumbi. Mungu anajua kwamba ulikuwa matopeni. Mungu anajua kwamba umeteseka kwa miaka mingi, lakini anachokitaka kitu cha kwanza, anataka moyo wako ili akuinue kutoa kwenye mavumbi. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Hawezi kukupeleka kama utakuwa una tabia zenye mchanganyiko. Ndio maana Ufunuo 3 mstari wa 18 mpaka 20 anashauri, anasema ni heri kuwa baridi au kuwa moto kuliko kuwa uvuguvugu. It is totally impossible. Leo unakuja kwenye maombi, kesho unachanganya ABC. Kesho unakuja kwenye maombi, kesho kutwa unachanganya ABC. Mungu anashindwa kukuelewa. Unashindwa kueleweka kwamba wewe ni mtu wa aina gani. So Mungu anakupenda. Na Mungu anajua kuna mahali bado panakupa shida, lakini inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kutoka hapo ulipo. So katika siku ya pili ya leo, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba hapo ulipo, maisha ulionayo, mwenendo ulionao, consistency ambayo umekuwa ukiitafuta na hauipati, muda wa maombi ambao umekuwa ukiutafuta na haupati, inawezekana. It is a matter of choice. Kuanzia leo inawezekana. Unaweza kutembea na Mungu kwenye dimension nyingine kuanzia leo. Unaweza kutembea na Mungu kwenye viwango vingine kuanzia leo. Ni swala la kuamua tu. Ni swala la wewe kukubali. Maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, Isaya 1:19-20. Mkikubali na kutii. Ni swala la wewe kukubali na kutii. Unapokubali na kutii, hata kama kuna vitu vilikuwa ni vigumu, so long as umemkubali Yesu, lazima kuna vitu aanze kubadilisha kwenye maisha yako. Ni kweli umekuwa kwenye hiyo situation kwa miaka mingi, lakini nimekuletea habari njema kwamba Yesu anataka uamke. Anataka uamke kutoka hapo. Anataka uamke kutoka kwenye hayo matatizo. Anataka uamke kutoka kwenye hizo dakika 5 zako za maombi, dakika 10 zako za maombi. Tunaposema mtu ignite fire, awashe moto wa ndani. Moto wa ndani hauwezi kuja kama hutaki kuomba. Moto wa ndani hauwezi kuja kama hutaki kusoma neno. Na kusoma neno haiji by default, tunatafuta. Tunatafuta muda wa kusoma, tunatafuta muda wa kuomba. Lazima utafute muda. Kama huwezi kutafuta muda, manake hauwezi kulinda kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na ndio maana jana nilisema chochote ambacho Mungu amekileta kwako kwa njia ya maombi, unapaswa kukilinda kwa maombi. So long as wewe una roho, manake unatakiwa kuenenda katika roho. Msipoenenda katika roho, anasema msipoenenda katika roho, mkienenda katika roho hamwezi kamwe, mkienenda katika roho kamwe hamtazitimiza tamaa za kimwili. Maana kuna aina ya vitu navitimiza, sio kwa sababu unatakiwa kuvitimiza, lakini ni kwa sababu mwili umeupa nguvu ya kuvitimiza hivyo vitu. Ukikubali kuenenda katika roho, kuna aina ya vitu hautaweza kuvifanya, kuna aina ya vitu hautaanza kujikaza, hautaanza Zuia, automatically the spirit itaamua kwamba hutakiwi kufanya hicho kitu. Haleluya, haleluya! Inawezekana. Arise again, unaweza kuinuka tena. Wewe ni shujaa, usijichukulie kawaida. Mungu hakuchukulii kama ambavyo watu wanakuchukulia. Wewe ni shujaa wa Bwana, you are giant. Simama kwa uwezo wako, inuka kwa uwezo wako. Usijichukulie mtu wa kawaida, hata kama kuna sauti nyingi zinakuja masikioni kukukatisha tamaa na kukuonyesha kwamba ni mtu wa kawaida. Believe in your own kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Believe in your own kwamba kuomba inawezekana, kwamba kusoma neno inawezekana, kwamba kukamata moto inawezekana, kwa sababu hakuna jambo gumu linaloweza kumshinda Bwana. Simama mahali ulipo. Natamani nikuone